Kenya, as you approach 2027 general election, politics is getting more and more interesting, my people, and somehow more worse, my people. Nasema more worse because of these goons na ambao wamefanya Kenya ni kama yani hakuna serikali, Kenya ni kama hakuna maafisa wa kulinda usalama, yani magoons wamekuwa wakitawala this country, my people. And so today, as you all know, Wetangula, Mudavadi wanakuanga the supporters of Mr. Excellency William Samoei Ruto, despite Wetangula kuwa the speaker, my people, na mnajua tu vizuri speaker hafai kuwa side ya Ruto ama side ya one term. Speaker wa bunge anafaa kuwe hapo katikati, my people, in order mavitu zikitolewa pale hivyo bunge, mapoints ni nini, aweze kujudge vizuri, kwa sababu hayuko side yoyote, hayuko kwa government na hayuko kwa one term. Lakini sasa, my people, Wetangula kazi yake inakuanga tu ni kutetea William Samoei Ruto. Wakienda kila pahali wakiwa na Mudavadi ni kutetea William Samoei Ruto. Hadi tunashinda, my people. Kiaje ulisikia wapi? Ulisikia wapi the speaker na huyo mwingine anakuanga ni mwenye anasimamia the CSs, my people, akikuwa side ya campaigners, ati yo sijui UDA wafanye nini, ati Sifuna anataka kujisimamisha pale Western na bado ni mdogo, ati nini, my people. And so today, my people, that is the main business of this video today. Wetangula and Mudavadi waliweza kuhudhuria an event pale hivyo in a certain high school, my people, kwa sababu kulikuwa na football event, lakini wananchi wa huko hawakulet Wetangula and Mudavadi waweze kuongea. Instead they heckled them, my people, na wakaweza kuwachase away, my people. Before you continue, let's check this video. So Kenyans, kumekuwa na some debates hapa hivi na pale online ni nini, my people, watu wakisema ati yo Edwin Sifuna anaweza kuwa the president, yeah, in 2032, my people, ama pia anaweza kuwa asimame in 2027, watu wanaweza mchagua, my people. Lakini according to my opinion, sijui ka guys mtani support, eh? According to my opinion, naweza sema that Edwin Sifuna bado ni mdogo. Edwin Sifuna, my people, bado anaweza kuserve kama the senator, ama kama si the senator, my people, aende akuwe the deputy president, my people, the running mate, lakini si the president, my people, because saa hii Edwin Sifuna si eti amekuwa yani in politics sana, hata kama amekuwa sana sana, my people, lakini hajafika hiyo kiwango ya kukuwa the president, ana masapota wengi wengi, my people. And so according to my opinion, this is just my opinion, my people, naweza ambia tu Edwin Sifuna aweze tu kujoin join the One Term movement, ajoin akina Rigathi Gachagua, ajoin akina Jubilee, ajoin akina Wiper, wote wote, my people, in order opposition ikuwe moja, my people. Lakini pia Kenyans, kwani 2027 opposition flag bearer atakuwa nani, my people? Because Rigathi Gachagua tuliweza kusikia tio koti iliweza kumsimamisha hawezi vie tena, my people. Ndo huyo tuliweza kusikia pia High Court iliweza kusimamisha Alfred Matiang'i hadi kwa sababu ya kesi ya shamba fulani, my people. Na sasa kumebakisha nani? Edwin Sifuna, Kalonzo Musyoka, hao tu wawili ndio tu tumebakisha pale wa opposition in order tujue 2027 ama ataweza kurudisha Kasongo nyumbani, my people. Lakini watu wengi wanasema that Kalonzo Musyoka haezani na hii kazi because Kalonzo Musyoka eti yo amekaa sana kwa government na hakuna kazi anafanyanga, eti yo Kalonzo Musyoka hajui siasa, my people. Lakini I prefer Kalonzo Musyoka wakuwa na Sifuna kuliko Rigathi Gachagua, my people. Si kwa ubaya, but Rigathi Gachagua hata kama ni wa one term, my people, tuongee tu kweli, Rigathi Gachagua mkimweka kwa the president atakuwa kama Mr. Excellency William Samoei Ruto. This guy Is somehow a dictator. Tuliweza kusikia akisema eti Linda Mwananchi isiende pale upande wa Ol Kalou, my people, eti wao sijui wataweza kuharibu nini nini, my people. Lakini according to some political analysts wanasema that Rigathi Gachagua anaogopa Linda Mwananchi isiweze kwenda pale Mount Kenya region, iweze kuingia Mount Kenya region kabisa in order iweze kusimamisha the one term movement, iweze kusimamisha Rigathi Gachagua asikuwe the kingpin of Mount Kenya region, my people. Na kuko na fununu that hapo kwa Linda Mwananchi kuko na watu ambao wametumwa na UDA in order wakuje wagawanishe the votes of Mount Kenya region. Lakini Wakenya sijui vile kutakuwa baadaye. 2027 is around the corner and the politics is getting more and more interesting, my people. Before we continue, subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below. Acha tutazame hii video ya Rigathi Gachagua tusikie vile alikuwa anasema eti yo Linda Mwananchi wasiweze kwenda pale Ol Kalou, eti yo sijui wakae kwao nini nini. Na kama unakumbuka vizuri, Gachagua alikuwa pale Western. Gachagua, ukikosa kujichunga utaweza kusahaulika, my people. Tupatane next time.
And I want to tell my brother Irungu Kang'ata, I heard him saying that he wants to come with the Linda Mwananchi to Ol Kalou. We don't need you there for DCP unless you are coming to campaign for another party. If you want to come and campaign for UDA, please go ahead. If you want to come and campaign for Jubilee, go ahead, or any other party. But DCP, ours is a local campaign. We don't want confusion in Ol Kalou. The campaign has gone on for 3 months. Irungu Kang'ata has never been Ol Kalou. He does not understand Ol Kalou. He doesn't understand the issues. He doesn't understand the narrative. He cannot come and bring Linda Mwananchi there to campaign the last day without knowing what the issues are and how the campaign is being done. That campaign has been going on for 2 months, led by Senator John Methu and others. You have not even talked to John Methu. How do you say you are coming to campaign for a candidate? You don't even know him. You have never seen him. You don't know the area. You don't know what is happening. That is what I have told Senator of Murang'a to tell Irungu Kang'ata. Asilete kiherehere Ol Kalou.